Tunakiri ya kwamba hatuna uwezo tena. Nimekaa nikatafakari Mama Kitugi, nikagundua kwamba kumbe ndio maana kila Sabato tunakuja hapa, na wakati fulani hata Jumatano tunatakiwa kukusanyika. Kumbe tunapokusanyika namna hii tunaongeza, tunajaza mafuta katika magari yetu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na uhusiano mzuri na zile huduma zinazotoa mafuta, ninazungumza kipindi hiki wenye magari watanielewa, ambacho mafuta yamepanda kweli kweli. Kwa hiyo mahudhurio ya magari katika zile huduma za kutoa mafuta, yaani kwa jina maarufu wanaita sheli, kuna watu wanalazimika kuhudhuria mara mbili na wengine sasa hata hawahudhurii kabisa, magari wameyapaki. Kwa kadiri unavyoshindwa kuhudhuria sheli ndivyo utakavyoshindwa kuliendesha gari lako barabarani. Lakini huenda kuna watu wamechota mafuta ya kutosha miezi mitatu, miezi minne. Lakini kwa bahati nzuri sisi tunatakiwa kila baada ya siku 6, 7 tuje kunywa mafuta kwenye sheli ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuhudhuria hapa ni kukiri hili shindano waliloliimba waimbaji. Hili halikuwa hubiri langu, lakini tu vile wameimba nimeguswa sana. Basi asubuhi hii ya leo nipende kuzungumza na watoto, na kabla hatujazungumza sana na watoto, tumwalike Roho wa Mungu awe pamoja nasi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakualika tena masaa haya. Wana wako na binti zako wamekusanyika hapa kwa ajili ya kusikia neno lako. Uwepo wako uwe nasi, ni katika jina lake Yesu Kristo, amina. Watoto, watoto. Siku moja nilisikia mmoja anawafundisha kwamba watoto twampenda Yesu. Hapo umekasahau? Hebu tukaseme na hapo. Watoto, watoto. Ya, nilikuwa namsubiri Mariamu aje, maana anamkumbuka sana Mariamu, anampenda Yesu na anakuja. Sikilizeni watoto wazuri, leo nimewaletea kasomo kazuri kabisa. Somo hili nina imani watu wazima hawatasikiliza, maana sio haliwahusu wao. Lakini sikilizeni kwa makini. Wangapi wana matarajio? Nataka niulize maswali, muwe makini sasa watoto wazuri. Wangapi wana matarajio watakapokuwa watu wazima watajenga nyumba kubwa kama lile gorofa lililoko hapo karibu na feni? Wangapi watajenga majumba makubwa magorofa? Hao moja, safi kabisa, 1, 2, 3, 4, 5. Asante, shusheni. Tunaenda wengine tena. Wangapi wanasema watakapokuwa watu wazima watanunua magari yale mazuri yenye rangi nyeupe na lile gari jingine lenye rangi ile ya blue? Wangapi watanunua magari? Asi, Bwana wabariki sana. Shusha, shusha tena. Wangapi wanasema watakuwa viongozi wakubwa wa serikali? Hao wataenda, ikiwezekana watapanda ndege hivyo hivyo, watakuwa viongozi wakubwa wa serikali. Mikono. Unaona, wote wanataka kuwa viongozi wa serikali. Amina kabisa, mbarikiwe kabisa. Sasa sikilizeni. Hebu tuulize na hawa. Wangapi wao wanasema yani hawahitaji kuwa chochote? Yaani wao haiwezekani kununua gari, haiwezekani kujenga ghorofa, haiwezekani kuwa kiongozi mkubwa. Hata mwenyekiti wa kitongoji tu yeye anaona haiwezekani. Wangapi ambao wanasema haiwezekani? Watoto. Nafikiri wazazi mmeona hawa watoto wanasema mambo yote yanawezekana. Safi kabisa. Na ndio maana nikawa nimewapa fungu moja linapatikana kwenye kitabu chetu. Fungu hili la watoto linapatikana kwenye kile kitabu cha wa Filipi 4 fungu lile la 13. Wa Filipi 4:13 ambayo inasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Nguvu. Sikilizeni watoto wazuri, mambo yote mlioyaweka kwenye akili Mnayoyatamani kuwa ni sehemu ya maisha yenu, kuwa viongozi wakubwa katika serikali yetu, naam, kuwa na magari, kuwa na majumba, kuwa ni matajiri, kuwa na uwezo wa kila namna, inawezekana kupitia nani? Yesu Kristo. Yote yanawezekana. Lakini nataka niwape habari hii kwa wale wanaofikiria haiwezekani. Kwa bahati nzuri hawapo. Ila kuna watu hapa hawasema haiwezekani. Sikiliza. Sasa hii nataka wazazi wenu waifanye hii, muone wale mliosema inawezekana. Mtihani huu wanaofanya wazazi. Naomba watu wazazi wa watoto hawa wasiopungua wawili ama watatu waje hapa. Waje hapa. Sikilizeni muone sasa, kwa vile ninyi mmesema inawezekana, naomba watu wanne, watatu waje hapa haraka, waniokolee muda wangu. Muone watoto hivi inawezekana. Watoto wana imani, inawezekana wakamiliki lile gorofa kubwa liko pale, ukishakaribia feri pale, ukishakaribia utaona kuna jengo kubwa kabisa liko pale. Wanasema wao wana akiba ya kumiliki magorofa ya hivyo zaidi ya 8. Lakini sisi wazazi tulishasema haiwezekani. Sasa watoto wana imani. Naomba watu kama watatu hivi, kimbia tu, kimbia. Ni mambo ya kawaida, ya kawaida. Lakini wakati wanakuja hawa, huenda nikachukua watu kutoka kule. Wewe ukiona haiwezekani unaniambia. Chukua microphone yako pale wa Mshumbuzi, alafu hii karatasi ninakupatia. Hii ni ya kwako. Naomba watu wawili wamebakia jamani, wawili, naomba wawili, wawili, wawili tu wakija hapa inatosha. Karatasi zimebaki mbili. Ya kubali wito, kataa neno. Leo tumejifunza kuna mtu mmoja anaitwa Ibrahimu akaambiwa kwenda nchi ambayo asiyoijua. Sasa jamani, simuje tu na ninyi hapa bila kujua kinachoendelea, kimbia tu. Nikikushinda ni hapa hapa. Hii ndio tumesema tukubali kwenda hata kusiko kujua. Kuja hapa mbele hata hujui unapewa nini. Jamani, tuko na somo letu la watoto. Tunawaunga mkono watoto waliosema inawezekana. Sasa ninyi wazazi mtuthibitishie kama inawezekana. Karatasi ulionayo nafikiri iangalie vizuri. Sasa fanya kitu kimoja. Kwenye hiyo karatasi yako, toboa tundu ambalo utaweza kuingiza kichwa chako, ikiwezekana na mwili wote kwa ujumla, kupitia hiyo karatasi. Utengeneze tundu, alafu uivae hilo tundu lipite, kichwa kipite, ikiwezekana ukijitahidi sana na mwili wote. Haya, hebu tujaribu haraka, dakika 0. Ya, ukiona haiwezekani unasema mimi haiwezekani. Tutengeneza tundu ambalo utapita hapo hivyo, uivae hiyo karatasi shingoni, kisha tuone. Jamani, wenzetu wanatengeneza bila kukata, iwe ni duara. Duara kabisa, ile mduara hivi. Yani utoboe tu hapa katikati uvae. Ya, sawa. Pambana, pambana. Pambana, pambana. Sawa, mwenzetu mmoja amemaliza, tunamsubiri wa Mshumbusi kule akimalizia, na mwenzetu mmoja anamalizia hapa. Ya, haina haja microphone tunaweza tukaziweka, maana tunachotaka kukiona hapa ni kuona vile tumefanikiwa kutengeneza mduara kupitia karatasi yetu, alafu tukaivaa shingoni, kichwani. Na maelezo yangu kama mliyasikia wakati mkifanikiwa kuvaa, ujue sasa kingine kwamba hii uliyoivaa ikiwezekana ipite mwili wote, ikiwezekana unaweza kuivaa na rafiki yako, ipite mwili wote. Sasa rafiki wa kwanza anaanza kupitisha mkono, anajaribu ili kupitisha mkono ya, anajaribu karatasi yake kuiweka. Anasema ngoja niirekebishe.
Najaribu tena kuivaa kwa namna nyingine ili mkono angalau upite. Tunataka hiyo karatasi ipite tu ishuke chini vizuri vizuri kabisa. Huyu wa kwanza, tupe majibu rafiki. Haiwezekani. Anasema wa kwanza haiwezekani. Wa pili, twende. Ngoja mama anarekebisha. Sawa. Jamani, walioko hapa wamesema haiwezekani. Kuna mtu anawaza tofauti hapa? Nafikiri tumewaona. Kutoka kwenu, nani anasema inawezekana? Hiyo karatasi ikapita, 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 ikiwezekana hata rafiki yako mwingine ukamvalisha. Basi turudi. Asante sana kwa kushiriki. Hivi ndivyo inavyoonekana katika maisha ya watoto waliosema watamiliki magorofa na magari. Kwa mtizamo wetu tunasema haiwezekani.